Kwa majina naitwa Neema Joseph, jina langu maarufu Nejo. Mimi ni mwanachama wa kikundi hiki cha Victorious Women, kikundi cha wanawake tunaopatikana hapa Morogoro mjini. Sisi ni wanawake wapambanaji ambao kikundi chetu malengo yake makubwa ni kusaidiana kwenye shida na raha. Victorious! We are the winner! Kama mnavyoona wanawake wenyewe ndio hawa, ni wanawake washindi, wanawake wanaojiweza. Leo ni siku yetu ya kumaliza mwaka, tumekutana hapa Galaxy kwa ajili ya kuweka mipango yetu, kwa ajili ya kufanya tathmini ya mwaka mzima na kuweka vizuri mipango yetu kwa mwaka unaofuata. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa ajili ya kurefresh. Piga kelele kwa Victorious!
Mwenyewe huyu ni nadhiri yangu, huyu ni tabu yangu, huyu ni raha yangu, yeye kanipenda mimi.
God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see.
Ni wakati mwingine tena Mungu ametukutanisha pamoja kwenye ile siku ya kufurahi.
He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to
Leo ndo mimi ndo mama, mimi ndo niachie kila kitu.
with love and strength for each new day.
Usihangaike kununua sijui hela nani, hela ya
He will make a way.
Ndani ya hii bahasha kuna kiasi kimeandikwa hapa juu.
He will make a way. Sing it together.
Kiasi kimeandikwa hapa juu. Kwa hiyo ukichukua bahasha yako kabla hujahesabu pesa zako, angalia kwanza kiasi
God will make a way where there seems to be no way.
ndani. Kama kipo tunaomba tuombe, kama pia tunaomba.
He works in ways we cannot see. He will make a way for me.
Hela hizi ni hela ambazo tumekusanya akiba ya mwaka
He will be my God. Hold me closely to his side.
5, wengine walifanya vizuri wakaweka hadi 10,000.
With love and strength for each new day, He will make a way.
Yote kwa tunamshukuru na faida ambayo kwenye hela tuliyokopesha.
He will make a way.
Pokelea.
By a roadway in the wilderness, He'll lead me.
Aisha,
Rivers in the desert will I see.
Monica, Nuru,
Heaven and earth will fade, but His word will still remain.
Shani.
He will do something new today. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. You may be going through a situation tonight that seems hopeless, and you think that God has forgotten you, but He hasn't. His word tells us that He has inscribed us on the palm of His hand, and He's able to do exceedingly, abundantly, above all that we could ever ask or think. He can make a roadway in the wilderness and a river in the desert. He'll make a way where there seems to be no way. Let's sing it together. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to his side.
Wote.
With love and strength for each new day, He
Niwashukuru kwa kazi zenu, mbarikiwe.
Mungu awabariki sana.
will make a way.
Anayefuata ni katibu msaidizi.
He will make a
Sura iwe huku, sura iwe huku. Ya, twele kula.
Lord, I ask you to do it in Jesus' name.
Anayefuata mwenyekiti msaidizi.
Tunza hazina na shida kuna serikali.
With love and strength for each new day, He will make a
Mweka hazina ananyonyesha keki,
Anayefuata mtunza hazina,
way.
Mwenye hela zenu,
ananyonyesha keki.
dada mwenye hela zake mjini.
mwenye bahasha asante.
Anayefuata cheti cha nidhamu. Dada Monica.
Do it, Lord. Make a way where there seems to be no way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Sing it together. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, He'll lead me. And rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. He will do something new today.
Kikundi chetu kinaitwa Victoria's Women. Hiki kikundi kilianzwa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2020. Kwa sasa tuna miaka 3. Chimbuko la kikundi chetu. Kikundi chetu kilitokana na kikundi cha watu wengi ambao tulikuwa tuna desturi ya kununuliana vyombo, lakini katika kujigawa tukajikuta tupo sisi kama wana Victoria. Dhana ya kikundi. Dhana ya kikundi chetu ni upendo, kukimbiliana kwenye shida na raha, kuinuana kiuchumi, ambapo kwa miaka mitatu tumefanikiwa kuhudhuria sherehe za wenzetu, tumefanikiwa kushiriki na wenzetu kwenye matatizo, misiba na matatizo mengine ambayo yanachukuliwa kama matatizo. Katika dhana ya kikundi chetu pia tulianzisha utaratibu wa kuweka akiba, ambayo akiba hiyo tulikuwa na desturi ya kugawana kila mwisho wa mwaka kama tulivyo sasa. Mwaka wa kwanza tuliweka shilingi 5,000 kila mmoja kama akiba, ambapo tulikuwa hatuna utaratibu mwingine wowote tofauti na ile hela kukaa kwenye mfuko, kwenye akaunti ya benki mpaka mwaka ulivyoisha. Lakini kutokana na mawazo yetu sisi wenyewe na lengo letu ni kuinuana na kuona kwamba tunafika mbali zaidi, tukaja na wazo mwaka wa pili. Tukasema kwa nini tusiwe tunakopeshana? Hela inakaa mwaka mzima tu benki haina matumizi yoyote, kwa nini tusiwe tunakopeshana? Mwaka 2021 tukaanza utaratibu wa kukopeshana kiwango cha chini 100,000 na kiwango cha juu kikiwa 300,000. Tulivuna faida kwa mwaka ule 2021 na hatimaye Mungu alivyotujalia wakati wa kuvunja tulivuna faida ya shilingi 800,000 kwa ujumla, ambayo tuligawana kama wanakikundi wa Victoria.
Mwaka 2020 pia tuliendelea na mawazo, tulipanua wigo kidogo, kukawa na kiwango cha akiba kikiongezeka kutoka 5,000 hadi 7,500 kwa wiki. Pia kiwango cha mkopo kiliongezeka kutoka kiwango cha mwisho 300,000 mpaka kufika kiwango cha mwisho 500,000, huku muda wa kulipa mkopo ule pia ukiwa umepunguzwa na unafuu wa riba kwa mtu anayekopa. Tumefanikiwa kuweka akiba zetu hadi kufika siku ya leo ambayo tunavunja, kila mtu amepata tofauti kulingana na jinsi alivyoweka. Lakini kwa upande wa mikopo kukopeshana, tumezalisha faida kiasi cha shilingi 1,020,000 ambayo tumegawana kwa ratio sawa kama tulivyo wanakikundi wa Victoria. Akiba ya faida ya mkopo, kila mwanakikundi amepata gawio la shilingi 51,000. Kuna pia huwa tuna utaratibu wa kuweka akiba benki kama ya baadaye, inaweza ikatusaidia baadaye kwa kitu kingine tofauti na hii kukopeshana au kupeana hizi akiba zetu za mwisho wa mwaka, ambapo mpaka sasa hivi kila mtu benki ana shilingi 50,000.
Above all that we could ever ask or think. He'll make a roadway in the wilderness and a river in the desert.
Tegemeo letu sisi kama wana Victoria tuna maono ya mbele sana, ambapo tunatamani siku moja kila mtu aweze kuweza kununua kitu kutokana na hela ambayo anaivuna Victoria.
He'll make a way.
Pia tunazidi kuhamasishana kama kuna fursa mbalimbali, tunahamasishana, tunapeana taarifa kama kuna fursa mtu anashiriki, tunainuana kama kuna mtu ana biashara tunamsapoti.
Baba, kuna juisi yangu, naomba juisi yangu.
Na Mungu akijalia, tunaamini mwakani tutakuwa na hatua nyingine mbele zaidi ya tulivyofanya mwaka jana na mwaka juzi. Kila mtu amekopa kiasi tofauti na mwenzake na kila mtu amezalisha faida kwa upande wake, ambapo Mwajuma Saidi amezalisha 50,000, Cecilia Kauki amezalisha 50,000, Amina Saidi amezalisha 50,000, Deborah Samuel amezalisha 50,000, Amina Milanzi amezalisha 50,000, Margaret Robert amezalisha 55,000, Stumai Juma amezalisha 70,000, Neema Joseph amezalisha 50,000, Dina Mashala amezalisha 60,000, Praxeda Mnyangali amezalisha 60,000, Salome Mpina amezalisha 60,000, Nuru Musa amezalisha 80,000, Aisha Makanda amezalisha 50,000, Shani Hashim amezalisha 50,000, Metruna Mkuyu amezalisha 50,000, Dorcas Charles amezalisha 50,000, Vena Adam amezalisha 50,000, Alima amezalisha 50,000. Upande wa jamii, mwaka 2022 tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi 1,450,000. Tumehudumia wanakikundi kadhaa kama ifuatavyo. Waliohudumiwa ni Joyce Kimoho, alihudumiwa kwa ajili ya uzazi. Nuru Musa alihudumiwa kwa aliolewa. Cecilia Kauki alihudumiwa upande wa uzazi. Shani Hashim alihudumiwa upande wa uzazi. Dina Mashala alihudumiwa upande wa kuozesha. Dina Mashala tena akahudumiwa upande wa kumuuguza mume. Joyce Kimoho tena akahudumia upande wa kumuuguza mtoto. Deborah Samuel akahudumia upande wa uzazi. Dorcas Chazi akahudumia upande wa kuolewa. Monica Nathan akahudumia upande wa kuugua. Mwajuma Saidi akahudumiwa upande wa kumuuguza baba mkwe. Shani Hashim akahudumia upande wa kumuuguza baba mzazi, na Praxeda Mnyangali ambaye amehudumia upande wa uzazi. Kwa jumla.
Yake inafika watu wamehudumiwa 13 sawa na 1,400,000. Nimefika mwisho wa ufafanuzi. Kama kuna nyongeza, kuna kitu nimesahau. Bajeti ya iliyotumika leo, kila mwanachama amekatwa kwenye ile faida ya 51,000 shilingi 33,400 ambayo imetumika kama ifuatavyo. Kila mwanachama amepata chakula pamoja na kinywaji, juisi na maji.
But he hasn't. His word tells us that he has inscribed us
Tumenunua, tunamlipa video product huyu anayepiga video shooter.
and he's able to do exceedingly abundantly above all that we could ever ask or imagine.
Tumenunua keki na vitu ambavyo tumenunua kwa ajili ya kupikia chakula chetu ambacho tutakula.
He can make a roadway in the wilderness and a river in the desert. He'll make a way where there seems to be no way.
Tumelipa kiingilio shilingi 100,000.
Let's sing it together.
Tumenunua champagne, tumenunua foil kwa ajili ya kutumika jikoni. Siwezi kueleza kwa pia tumetumia hela ya usafiri shilingi 60,000. Siwezi kueleza kwa kutaja kitu kimoja kimoja kwa sababu ni vingi, ni mjumuisho hivi ambavyo nimeacha kama ndizi, nyama, viazi, viungo na kuku ni ambavyo vipo ndani ya chakula.
Zoezi ambalo linaendelea sasa ni lile zoezi la kutafuta rafiki. Rafiki tunamtafutaje? Kuna vikaratasi ambavyo vitapita kwa kila mjumbe, ataokota kikaratasi chake. Atakapookota kikaratasi chake atakifungua, yule atakayemsoma kwenye kile karatasi jina ambalo litakuwa limeandikwa ndiye rafiki yake atakayepaswa kumpa hiyo zawadi, na ndio atakuwa rafiki yake wa mwaka kwa mwaka huu 2022 atakayefunga naye mwaka.
Mpenzi wangu, macho yameona wengi, lakini ni wewe pekee ninayekupenda. Roho yangu nimekuachia wewe, nguvu zangu zote ni kwako.
Mara kwa mara ukuwaza, kula kulala kwa mawazo, hakuna kilichokuwa
Yangu wa mwaka ni Salome.
Napokuona nisikiapo sauti yako, furaha huja moyoni.
Amina Milanzi.
Ondokapo kwenda kazini,
Amina Milanzi.
Au Amina ni
wasiwasi kwangu
Nimejiandaa.
Yaani mlivyogeuka sasa.
Yaani
Mungu yuko nawe, daima
ni Amina Said.
Maneno yako
Jamani. Jamani. Jamani.
Mpenzi wangu macho yameona wengi,
Sio ajaje? Rafiki yangu wa mwaka. Mimi nampa basi.
Haya, twende dada.
Rafiki yangu mimi wa mwaka, msiri wangu, kipenzi changu, lazizi wangu, yuko ananiangalia, anaitwa Vena Adai. Kaa hapo mama, nakuletea.
Atakimbia mno leo.
Wow.
Haya.
Hapa. Anenepe.
Asante. Mandazi.
Maana anasema rafiki yako ana rafiki yake.
Changu.
Tafute mtafute.
Jina tusaidie kukuonyesha.
Bi harusi wetu.
Salama na Mungu yuko nawe.
Aisha jiandae.
Aisha.
Maneno yako yote
Ti.
yako moyoni mwangu.
Tulia Nuru, usiondoke.
Uko hapa moyoni mwangu,
Rafiki yangu wa mwaka atakayefunga naye mwaka huu, naomba Mungu tuonane naye hata mwakani, japokuwa hayupo ila nampenda.
mpenzi wangu, macho yameona wengi,
Ni Praxeda.
lakini ni wewe pekee nakupenda.
Yeah.
Mchango zawadi yake ipokelewe.
Kwa niaba.
Eti Doka. Una Doka. Una karatasi hapo? Kimeandikwaje?
Rafiki
Sema rafiki yangu mimi
yangu ni Mwajuma
Saidi.
Asante mpenzi.
Wow.
Anapokelewa na nani mwenzetu?
Ampesa.
Alafu wewe msomee cha kwake, msomee cha kwake.
Haya.
Mwambie asome cha kwake.
Wow. Margaret huyo. Haya.
Haya, huyo mtoto asome cha kwake.
Kikaratasi cha Debora.
Yaani Margaret rafiki yake Debora.
Mage sasa.
Debora Samuel.
Wow, mage. Mwanzo mgumu. Mage mage.
Watu waliomba.
Nilikuwa naliangalia kwa uchi.
Usifungue bwana, atabebaje mwenzio?
Ashajua.
Usitoe jamani.
Jamani, secretary.
Tuliani baridi lipo.
Rafiki yangu Boss Shani Hashim.
Hapo shauri yenu nzuri.
Mwaka mzima.
Sukuma napenda Yaani humu kuna kwanza huku nyumbani leo kuna mfalme.
Nini hapo?
Jamani, mwenyekiti. Jamani, naomba niimbe kidogo.
Rafiki yangu wa mwaka. Jamani, hebu niacheni nitaje rafiki yangu. Rafiki yangu wa mwaka ninayefunga naye mwaka ni Stumai.
Jamani, sikilizeni.
Huyo.
Ila mnaingia.
Rafiki yangu, mpenzi wangu, mdogo wangu Dorcas.
Ya Dorcas, rafiki yake kipenzi anayempenda ni Halima Kute.
Pazia mawili.
Mimi rafiki yangu wa mwaka Neema Joseph. Nejo.
Hey! We Zawadi usikimbilie nifunike. Vigelegele. Na huyo hapo opposite na mimi. Aisha. Sema sehemu ambayo picha itatoka vizuri. Ya wallet kama ya kwako. Wallet na rangi nyekundu. Umechi dada, umechi. Na bado wallet inatakiwa iwe na hela. Wow. Hela zenye basi kwa natoa. Weka kwenye wallet.
Naitwa Mwajuma Saidi Ling'wala, natokea Victoria's Woman, ni mwenyekiti wa Victoria's Woman. Niko hapa kwa ajili ya kufunga mwaka. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha mwaka huu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufunga huu mwaka kwa mafanikio makubwa. Kwa kweli bila yeye haiwezekani. Lakini pia nitoe pongezi zangu za dhati kwa wajumbe wote ambao wamenipa sapoti ya kutosha sana kuweza kufanikisha hili zoezi letu leo. Bila kumsahau mwenyekiti wangu Amina Saidi, ni mtu ambaye tumepambana sana, na mhasibu wangu Cecilia Kauki ni mtu ambao wamenipa ushirikiano mkubwa sana kuweza kufanikisha hili zoezi. Ni wamama ambao tunatokea Morogoro mjini, tunajishughulisha kwa biashara ndogo ndogo, ni wajasiriamali, lakini ni wamama ambao tuko katika umoja na ni wapambanaji. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na ni wanawake majasiri kwa kweli, kwa sababu tunaweza kupambana wenyewe, tunaweza kusimama bila kusimamishwa. Ni wanawake ambao tunajua thamani ya mwanamke, tunajua thamani ya mama, na ndio maana hatukati tamaa kila itwayo leo, tunazidi kupambana kwa ajili ya kumlinda mama wa kesho na kuwa mfano bora kwa mtoto wa kike ambaye atakuwa mama mtarajiwa wa kesho. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo tunaweza kufunga na kuitia hitimisho kwa ajili ya mwaka ujao 2023, lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha salama kwa mafanikio haya ambayo tumepata mwaka huu, basi 2023 tuwe na mafanikio makubwa zaidi, tufike mbali zaidi, tufikie pale ambako wengi tunatarajia Kufikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na tunafunga mwaka wa 2022, tunaokaribisha 2025, lakini pia tunatoa nafasi kwa wamama wengine ambao wanahitaji kujiunga na Victorious, tunawakaribisha sana kuja kushirikiana na mapambano haya ya kimaisha ambayo tunaendelea nayo.